Ya nne na ya mwisho ya taarifa za yanayojiri. Wakazi wa eneo la Nyanza huenda wakashuhudia ongezeko la maji kwenye makazi yao baada ya halmashauri ya maendeleo ya Ziwa Victoria kuzindua awamu ya pili ya mradi wa usambazaji maji wa takriban shilingi bilioni 7.2. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Odoyo Owidi akizungumza mjini Kisumu baada ya kuzindua magari 8 yatakayotumika na kampuni za kusambaza maji kaunti zote za Nyanza, alisema hatua hii itatatua uhaba wa maji ambao umekuwa ukishuhudiwa katika eneo hilo. Odoyo aliongeza kuwa watazidi kushirikiana na kampuni za usambazaji wa maji za kaunti kupambana na kuboresha miundo msingi ya kuhakikisha maji yanapatikana kwa wingi.
Projects are complete and we have done our work to the end. The water also must reach the consumers. And we have decided that we are also going to help in the last mile, and procurement has actually begun. And for those counties with new water infrastructure, we are going to help distribute water to the people. But I want also to advise water service providers who have water lying in tanks and they are unable to distribute, to ensure that they also get the connection fees that may also help in reticulating water to the users in the last mile.
Vehicles that we've handed over will be used for the purpose in which we developed the infrastructure for. And this one, because we find most water utilities complaining that they don't have facilitation to reduce the non-revenue water, we expected that the vehicles will be of good help.
Requesting the national country chair, please help all these bodies. Our president, Honorable Dr. William Ruto, this agency, as consumers, water consumers in this region, please give them more money.
Katika azma ya kukuza uvumilivu wa kisiasa na maadili ya kidemokrasia kwa wanafunzi, shule ya Lions Embu ilialika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kusimamia uchaguzi wao.